Six top needs of women.
Kuna cha nyama sita za mwanamke.
Need number one. Number one is affection.
Ya kwanza ni yale mapenzi.
If you can give your wife everything,
Ukimpa mwanamke kila kitu,
but deprive her of your affection, she will never be happy.
umnyime yale mapenzi, hata waifurahia,
She will never be satisfied.
hata waitosheka.
Need number two, it's conversation.
Na ya hitaji la pili inaitwa yale mazungumzo.
Women will like to talk.
Wanawake wanapenda kuongea.
A woman can speak in so many words in a day.
Mwanamke anaweza nena maneno mengi kwa siku.
Sometimes men think that women are talking nonsense.
Wakati wengine wanaume wanafikiria wanamke anaongea tu upuzi.
But I challenge you, Chris, listen to her nonsense.
Lakini nakupa changamoto Chris, wewe sikiliza tu huo upumbavu wake,
And where you have something to say, you say it.
na ukiwa na kitu cha kusema sema tu,
Because women love conversation.
sababu wanawake wanapenda yale mazungumzo.
And that will call for you to be at home, creating time to be with her so that you can continue to have conversation with her.
Na hiyo itabidi wewe ukwe nyumbani, utenge nafasi ya kuwa pamoja naye ili mzidi kuwa na mazungumzo na yeye.
Number three, honesty and openness.
Ya tatu, ule uwazi.
Women need honesty.
Wanawake wanapenda kuwa ule uwazi, wanapenda ule uwazi, kufunguka moyo.
They need openness. Chris, I don't know what is that that is so precious to you
Chris, sijui ni kitu gani hicho ambacho ni cha dhamana mno kwako
that you will hide from your wife,
ambacho unaweza mficha mke wako
and yet you don't hide your life.
na wewe haufichi maisha yako.
You know, when you go to the same bed with the same woman,
Unapoenda kwa hicho kitanda na huyo mwanamke,
knowing how men sleep heavy,
ukijua vile wanaume hurara kabisa usingizi mnono,
if your wife wanted to finish you,
kama mke wako angependa kukumaliza,
she will finish you when you are in bed.
anaweza kukumaliza ukiwa kwa kitanda,
But you go to bed without fear,
lakini unaenda kulala bila uoga na unalala bila uoga wowote.
and you sleep without any worry. Therefore, you have entrusted your life into her hands.
Sasa umekabidhi maisha yako kwa mikono yake.
What is a mobile phone then?
Sasa hii simu ya rununu ni nini?
That you will have to hide your mobile phone.
Ati lazima ufiche hiyo simu yako.
That when you go to the toilet, you go with it.
Hata ukienda kwenye msalani unaenda nayo.
I remember a man that went with his phone to a pit latrine.
Na kuna jamaa mmoja alienda na simu kwa hii choo hii za shimo,
And it fell into the pit latrine
na ikaanguka kwa hiyo choo ya shimo,
because he couldn't leave it with his wife.
maana angeiwacha karibu na mke wake,
Because there are secrets that his wife should not see.
kwa sababu kuna zile siri angependa mke wake ajue,
But your life is in her hands.
lakini maisha yako iko mikononi mwake.
So Chris, be open, be honest with your wife.
Hivyo Chris, kuwa mtu wazi, ukuwe mtu ambaye anasema ukweli na mke wako.
Number four, financial support.
Ya nne, kumuunga mkono kifedha.
I know, Chris, you come from a community
Najua Chris unatoka kwa jamii
that is known for being so mean with their money.
ambao wanajulikana ni wagumu sana na pesa,
They are known for being tight.
wanajulikana ni mkono gamu,
But you need to be flexible.
lakini nataka angalau uwe mtu ambaye
Be liberal. Be liberal to your wife.
uwe mtu mwololo, mtu ambaye anaweza angalia mkono.
Open your hands to your wife.
Fungua mikono yako kwa mke wako.
Sometimes give her the wallet
Kuna wakati mwingine upatie kibeti chako,
to take what she wants to take from there.
mwambie chukua kile unataka hapo.
If she's a sensible woman, she will not take more than what she needs.
Kama ni mwanamke mwenye akili mzuri, hatachukua zaidi ya ile anahitaji.
Number five, family commitment.
Ya tano, hali ya kujitolea kwa familia.
I visited a bishop one time,
Nilitembelea askofu moja siku moja,
and I found that the sofa had broken one leg.
nikapata sofa ilikuwa imevunjika mguu pande moja.
And because the bishop was very busy serving the Lord,
Na sababu askofu alikuwa na kazi nyingi ya kutumikia Bwana,
he had no time to deal with it.
hakuwa na wakati wa kuitengeneza.
So he just went outside his house, like I see those rocks there.
Hivyo akatoka nje akatafuta mawe kama hiyo hapo nje,
And he took a 9 by 9 and brought it to the living room and put it up to support the sofa.
akachukua mawe ya 9 by 9 akaileta kwenye chumba cha makazi, akaiweka chini ikawa ndiye mguu ya sofa,
And it was there for a whole month
na ikakaa hapo mwezi mzima,
because the man of God was too busy serving the Lord.
maana mtumishi wa Mungu alikuwa na kazi nyingi akitumikia Bwana.
Chris, I want you to know, God does not cause confusion.
Kristo, nataka ujue Mungu sio mtu wa kuleta hali ya kuchanganyisha.
If God has given you a family, He has given you enough time
Kama Mungu amekupa familia, amekupa wakati wa kutosha kuweza kuwalinda, kujitolea kwa familia.
to take care of them. Family commitment. And the last one is peacemaking.
Na ya mwisho Uwe mtu wa kuleta amani.
Don't be the man that ran away from home
Usiwe mtu ambaye ni wa kutoroka nyumbani wakati kuna shida,
when there are problems. Because problems will never solve themselves.
maana shida hazitajisuluhisha zenyewe.
You are the leader.
Wewe ndiye kiongozi, wewe ndiye kichwa, Wewe ndiye kuhani wa nyumba, wewe ndio wa kuanzisha
You are the head. You are the priest of your home. You are the one to initiate whatever can bring peace in your home.
chochote chaweza kuleta amani kwa hiyo nyumba.